Na kuzitaja hizi fursa, niseme kabisa kwamba kuna changamoto kidogo. Moja, kwenye bidhaa kwa mfano ya nyama, nimekuwa tukipata maulizo mengi kutoka kuhusu nyama. Tayari tumepata soko Omani, Kuwait, Qatar, UAE na Saudi Arabia. Mnaweza ku appreciate kwamba soko kubwa katika nchi hizo ni ile la Saudi Arabia. Lakini nyama lazima ichinjwe katika mahali ambapo, katika machinjio ambayo imepitishwa na mamlaka ya chakula na dawa ya Saudi Arabia, na lazima iwe na viwango.
Swala la ajira ni namna gani
Hapa Tanzania tuna machinjio mbili tu hadi sasa ambazo zimeweza kupata kibali cha kusafirisha nyama kupeleka Saudi Arabia.
kuhamasisha watoto na vijana.
Nazo ni Alpha na Tan Choice ya Kibaha na Elia Food Overseas kwa Arusha. Machinjio tunawahamasisha sana watu wa sekta binafsi waanzishe machinjio. Machinjio hizi zipo katika hizi mbili nilizozitaja ziko katika export processing zones. Kwa maana hiyo haziwezi kuchinjia mtu mwingine, wakati soko ni kubwa na wahitaji ni wengi na uwezo wao wa kutosheleza soko ni mkubwa. Balozi Luvanda alikuwa anazungumzia tani 400. Naweza nikasema Saudi Arabia hakuna ukomo kwa mfano, au Mashariki ya Kati kwa ujumla. Yaani hatuwezi kabisa kulijaza ile soko. Hivi sasa wanategemea bidhaa za mifugo kutoka Brazil, Argentina, New Zealand na baadhi ya nchi za Ulaya hasa Netherlands. Kwa hiyo hilo soko ni kubwa, tulichangamkie.